Pamoja na kwamba kazi inaendelea, lakini bado spidi ndogo, lakini wametuahidi mwisho wa mwezi huu tarehe 30 kwamba watakamilisha uwekaji wa matofali yote kwa upande wa baharini, kwa sababu upande huu wa kaskazini na upande wa kusini tayari umekamilika. Sasa upande wa mbele huku, upande wa mashariki magharibi bado hawajakamilisha. Sasa tulichowaagiza kwamba ikifika tarehe 30 ya mwezi huu kazi hiyo iwe imekamilika, na kazi itakayobakia na sasa ni kujenga na kuweka mabati ya slab ili kazi ya kukamilika kwa bandari hii ikamilike. Imechelewa basi mwishoni mwa mwezi wa Oktoba. Sasa hayo ndio makubaliano ambayo tumefanya sasa hivi, na mkandarasi kaahidi hivyo kwamba ikifika mwezi wa Oktoba mwishoni watatukabidhi bandari. Lakini pamoja na hayo yote, tuna pia shughuli za majengo ambayo nao utaratibu wake unaendelea hivi sasa. Majengo ya utawala, majengo ya ofisi yatakayojengwa katika eneo hili la bandari, nalo tunafanya utaratibu ili mradi huu utakapokamilika na kuzinduliwa, basi pia na majengo hayo yote yawe yamekamilika. Kwa tuna matarajio makubwa sana kwamba wenzetu watajenga moyo mzuri zaidi na imani kubwa zaidi ya kuhakikisha wanafanya kazi usiku na mchana ili ndani ya miezi miwili hii bandari hii ikabidhiwe rasmi.
Tumefikia kazi yetu iko asilimia 55. Kwa ufupi, labda niongelee mradi wetu. Mradi wetu huu kama nilivyomwahidi Mheshimiwa Waziri kwamba mwisho wa mwezi huu wa 9 tutakuwa tumemaliza kazi ya kufunga block, na ninategemea wiki 3 za mwezi wa 10 hadi mwisho wa mwezi wa 10 ndio nimemaliza kazi yote pamoja na kumwaga slabu yote ya hapa juu katika jeti yetu hii. Kisha na mtu ameshaninunulia Unguja, kesho nakipokea hapa. Kwa badala ya watu wanaingia chini watu wawili. Sasa watu wangu wote wanaozama kwenye maji wanne wote wataingia kusaidiana kuweka mawe chini haraka haraka. Hiyo nao kwangu mimi ndio inaniongezea nguvu pia. Sababu watu wawili ni wachache.